Habari za asubuhi watu wa Mungu. Asubuhi ya leo tumealikwa tena na Mungu wetu. Tunapoendelea kujifunza sayansi ya sala. Na huku tukijikabidhi sisi wenyewe kwa Yesu Kristo. Jana tuliona tulipokuwa tunasoma ile Yakobo 4 mstari wa kwanza hadi wa 3 kwamba hata tukiomba twaomba vibaya, twaomba vibaya. Na jana tuliweza kuona tulipokuwa tunaona tunaomba nini basi. Tunaomba Roho Mtakatifu. Tulipokuwa tunasoma ile Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 mpaka mstari wa 10, Baba yenu wa mbinguni hata wapa mema wao wamwombao. Ndio maana akaanza, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Lakini tukaona hiyo tafsiri ya Bwana Baba yetu wa mbinguni hata wapa lilo jema tulipokuwa tunasoma ile Luka sura ya 11 mstari wa 11 hadi 13, akatuambia, je, Baba yenu wa mbinguni hata wapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Sala ni silaha ya kiroho, kama ambavyo Paulo ameandika kwa Efeso sura ya 6, vaeni silaha zote za Mungu, na sala iko kwenye hiyo orodha, na sio kama yenyewe kama zile zingine, imani, chepeo ya wokovu, upanga wa Roho, kweli kiunoni, dirii ya haki. Haiko kwenye orodha ya kimoja kimoja, bali ukisoma pale anapozungumzia sala, unaona sala ndiyo inayofunika zote hizo. Ndio maana tulisoma tulipokuwa tunaanza katika ile Wafilipi 4 mstari wa 6, msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno mkisali na kuomba haja zenu zijulikane na nani? Na Mungu. Sasa jana tulikuwa tunaanza hii kuomba vibaya. Ili tujue tunaombaje vibaya, ni vizuri tujifunze tunaombaje vizuri. Kishajua unaombaje vizuri, basi yale mengine unajua haya ni vibaya. Jana tulianza ya kwanza kabisa, tunaomba Roho na Mtakatifu. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Sasa tunakuja kwa mambo ambayo mara nyingi tunahangaika, na Biblia inakwenda kutusaidia nini hasa tunaposema tunaomba. Kumbuka ni sayansi ya sala ambayo tuliona mtu yeyote anayesema anaomba lazima ajifunze imani. Vyote vinaenda pamoja. Hakuna atakayejua sala ni nini mpaka ajue imani ni nini. Kwa hiyo ndio maana tumekuwa tukienda nayo yote kwa pamoja, maana hiyo ni sayansi ya kimbingu. Ni katika hayo mbingu zinatenda kazi kwa ajili yetu. Na mwanzoni kabisa siku ile ya kwanza tukaona kabisa ya kwamba sala inatuwezesha sisi kumpokea Mungu, inafungua moyo ili Mungu aweze kuingia. Haimshughulishi Mungu, inamshughulisha anayeomba. Sala haimwambii Mungu cha kufanya. Sala inamwambia mwanadamu anachopaswa kufanya. Ndiposa nikasema, nafikiri ni jana, kwamba hapa mbele tutakuja kuangalia kwamba mtu anapoomba Anapaswa ajibu alichoomba. Na nikasema tutakuja kuona hapa. Maana ukiomba unasubiri Mungu ajibu, utakuja kuangalia Biblia inachosema. Kwa sababu kuomba sio kumwambia Mungu cha kufanya. Hapana. Kuomba ni kumwambia anayeomba apaswacho kufanya. Soma pamoja nami katika kitabu kile cha Petro ya kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 6 na wa 7. Tunaendelea kuona huku kuomba kubaya kunavyofanana kwa kujifunza kuomba kuzuri. Kishajua kilicho halisi, bandia kinajitenga. Sayansi ya sala.
Petro wa kwanza
5 mstari wa 6 na mstari wa 7.
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
Ndio.
ili awakweze kwa wakati wake,
Atukweze kwa wakati wake,
huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Huku tukimtwika yeye fadhaa zenu ngapi?
Zote.
Zote. Maana anashughulika kwa mambo yetu. Tunamtwika fadhaa, masikitiko, changamoto za maisha haya. Unaweza ukaorodhesha ugonjwa, unaweza ukaorodhesha masuala ya kiuchumi, unaweza ukaorodhesha mahusiano na ukaendelea na orodha. Swali linabaki, unamtwikaje? Sayansi ya sala ni kumwambia sasa, Bwana, chukua haya, ndiyo mambo yangu. Inakuwaje jambo hilo? Maana kumtwika sio kumwambia kinachoendelea juu yangu. Tulisoma Mathayo 6 mstari wa 8, Mathayo 6 mstari wa 32. Baba yetu anajua hata kabla hatujamwomba, anajua. Sasa tunapomtwika yeye, tunamtwikaje hizi fadhaa zetu, masikitiko yetu, changamoto zetu za maisha haya? Kwa sababu tuliona ya kwamba chochote tunachoomba sawasawa na mapenzi yake anafanya nini? Anasikia. Tulisoma ile waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 14. Lakini pia tulisoma kutoka kwa Yesu. Huyu ni Yohana anaeleza habari hizo kwamba huu ndio ujasiri tulio nao kwamba tukimwomba neno lolote kwa jina lake atusikia. Tunapotaka kuangalia sayansi ya sala, tunamtwikaje mizigo? Tunamtwikaje? Yohana Injili sura ya 15 na ule mstari wa 7. Yohana Injili 15 na mstari wa 17. Sio wa 17, mstari wa 7.
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
ninyi mkikaa ndani yangu, na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
Ndio. Ndio. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni lolote mtakalo, nanyi mtafanya nini? Mtatendewa. Ndio maana unaona hii sayansi ilivyo. Tulianza hata siku ile ya kwamba tukiomba sawasawa na mapenzi yake, yaani tukiomba sawasawa na neno lake. Juzi tuliona hivyo. Watu wanasema hivi, mapenzi ya Mungu ni yapi? Mapenzi ya Mungu ni hivi, kwa mujibu ya alichosema, maneno yangu yakikaa ndani yenu, sisi tukakaa ndani yake. Hayo maana yake tuko ndani ya mapenzi yake. Basi hatutaomba chochote nje ya mapenzi yake. Sasa ikiwa ushahidi huo tunao, huo ndio unaotufutia kile tunachosema subiri, kile tunachosema hapana.
Hakuna chochote kilicho ndani ya mapenzi yake anachosema hapana, atakuwa anajipinga. Hatujawahi soma popote kwamba tukiomba sawa na mapenzi yake eti anasema subiri, anasema hapana. Hamna. Ama kiko nje ya mapenzi yake, ama sisi ndio tulitaka ajibu tulivyotaka kwa njia na namna tulivyofikiri, ambayo tutakuja kuangalia huko kwamba Mungu huwa anajibu sivyo vile tunavyotazamia ajibu, ambayo mara nyingi Ibilisi anajaribu kutugiribu tuone kama Mungu hajajibu wakati amejibu. Tutakuja kuona wakati tunapojifunza habari hiyo ya kwamba tunajibu sala tunazoomba. Tutakuja kuangalia hapo ni nini Mungu anachofanya. Sasa tumtwike fadhaa zetu zote, tunamtwikaje? Maana ndiyo hoja iliyoko hapo. Maana tukimtwika anajibu, na tukimtwika sawa sawa na mapenzi yake. Kuna aya mbili tunazo kwenda kuziangalia zinazomulika kwa karibu kabisa kunisaidia mimi na wewe ninapokuwa na fadhaa yoyote, ninapomwendea yeye nimtwike hizo fadhaa, ni nini ninafanya? Sayansi ya sala. Moja ni Marko sura ya 4. Fungua Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka mstari wa 41. Sikiliza kisa hicho vizuri kabisa vile kinavyosema.
Marko sura ya 4,
Mstari wa 35 hadi 41.
neno la Bwana linasema, siku ile kulikuwa jioni, kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo.
Ilikuwa jioni.
Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye.
Ndio. Sawa.
Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji.
Ndio. Sawa.
Naye mwenyewe alikuwapo katika sherti amelala juu ya mto.
Ndio.
Wakamwamsha
Unaona sasa tulisoma mtwike yeye fadhaa zenu ngapi?
zote.
Hapo kulikuwa kuna changamoto gani hapo? Kuna fadhaa gani ipo hapo?
Dhoruba
Kuna dhoruba, na inatishia nini hiyo dhoruba? Why? Biblia inasema tumtwike yeye fadhaa zetu ngapi?
zote.
Na wanafunzi nao wakamwambia, wakamwendea, wakamwamsha. Si wako vizuri hapo? Kwa sababu kama dhoruba ikitokea tunamwendea nani kwani? Si tunamwendea Yesu? Kwa hatua hiyo si wako vizuri? Kuna mmoja anasema hapana. Wangelifanyaje sasa? Kwani wewe ukiugua unaenda kwa nani? Si kwa Yesu huyo huyo. Wakamwendea wakamwamsha Yesu, wakasemaje?
Wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia?
Ndio. Mwalimu, si unaona tunaangamia mwalimu.
Akaamka akakemea upepo.
Ina maana wanapomwendea Yesu wanajua mwenye ufumbuzi wa hili fadhaa ni nani.
Yesu,
Kama ambavyo wewe na mimi tunapomwendea Yesu tunajua mwenye ufumbuzi wa tatizo hili ni nani.
Yesu
Mizigo inawekwa Kalvari, na tumealikwa, njoeni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na nini, nami nitafanyaje?
na mizigo nitoe.
Si ni neno lake hilo? Maneno yake yakikaa ndani yetu na sisi tukakaa ndani yake, tuombe lolote tutakalo, Baba atafanya nini? Na hawa sasa wanamwendea, wanamtwika fadhaa. Fadhaa ni hii dhoruba, na tunatishiwa uhai hapa, tutakufa. Mwalimu, Kwa sababu wanaamini ana uwezo juu ya nguvu za asili, ana uwezo juu ya ugonjwa. Kwa hiyo hatua wanayoichukua ni hatua ambayo mimi na wewe ndizo tunazochukua leo. Sasa akaamka akafanyaje?
Akaukemea upepo,
Akashughulika na upepo. Aha.
akaiambia bahari, nyamaza utulie.
Nyamaza, nyamaza, utulie. Kwa hiyo ukiona hapo, si ufumbuzi umepatikana eh?
Yes.
Bahari ikanyamaza, ikawa shwari kuu. Ni kama ambavyo unaumwa, halafu akaamka akakemea ugonjwa, ugonjwa ukafanyaje? Sisi tukishaona hivyo, nisikilizeni vizuri, tunamshukuru Bwana. Mungu ni mwema, nilipomwita aliniponya. Uongo kweli? Naomba sasa muangalie vizuri sayansi ya sala, maana sisi tunatafsiri Mungu ametusikia anapoondoa changamoto. Changamoto hiyo ameiondoa ya upepo na dhoruba iliyotishia kifo. Sasa ngoja uone kama hilo ndilo maana ya kumwomba, kama hiyo ndiyo maana ya sala. Biblia itatueleza mbingu zinaionaje hilo. Endelea usoma, soma usikia.
Biblia inasema
Inasema
akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza utulie.
aha, nyamaza utulie.
Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu.
Ukakoma, kukawa na shwari kuu.
Akawaambia,
Sasa naomba usikize sasa. Kawaambia wanafunzi wake,
mbona mmekuwa waoga?
mbona mmekuwa waoga?
Hamna imani bado?
Hawana imani. Ngoja ngoja pasa. Anawaambia hawana nini? Na kwamba wamekuwa nani?
Imani bado.
Waoga. Sasa wangelifanyaje? Unajua kuna mafungu tunapoyasoma hatuzingatii kinachosemwa hapa. Si kama hawana imani, mbona Yesu ametuliza pepo na nini? Si unajua leo tunatafsiri hivi, kama mtu anaumwa, akaja mzee wa kanisa, akaja shemasi, akaja muumini mwenzangu, akaja mchungaji, wakaomba na ile kukawa na shwari, kulikuwa kuna vurugu kule kazini, wanamfanyia fitina. Alipoomba huyo aliyekuwa anafanya vituko hivyo akahamishwa, pakawa na shwari kuu kazini. Si unaweza ukaona hao watu wana imani eh? Oje nisogee, maana sasa nimekaribia kuingia chumbani. Ikiwa Mungu ametuliza pepo na dhoruba, ni watu tunapoona hivyo tunatafsiri hivi, huyu mtu wa Mungu anayo imani. Alipomwita Mungu, Mungu akakemea pepo na nini. Kama hivyo ndiyo tafsiri ya imani, Yesu amekosoa. Upepo umetulizwa, dhoruba imetulizwa, kukawa shwari kuu. Baadaye anawaambia wanafunzi, ninyi ni waoga. Moja, mbili, hamna imani. Maana yake sifuri kabisa. Swali linabaki, wangesemaje? Wangemwendeaje? Wangetulizaje dhoruba? Ndio maana tulinukuu siku ile, this is the science of God, divine science. Na hii sayansi ambayo ndio maana mtu yeyote asikuambie unajua eti mimi nina imani. Kwa nini? Nilipoomba ule ugonjwa ukawa hivi, nilipoomba kesi yangu mahakamani faili likawa hivi, nilipoomba walikuwa nifukuze shule, hawakunifukuza shule. Na hivyo mtu anasema mimi na imani, kupunguza mwendo kabisa. Imani haitafsiriwi kwa dhoruba kutulia. Ndicho hicho unachosikia tu, mbingu zinafanya, si kwa sababu tuna imani, ila anajua kesho huenda tutaelewa. Yaani hawa wamemwendea, wamemwamsha kabisa, lakini tafsiri ya kimbingu ni hii: pepo nimetuliza, dhoruba, kila kitu kimenyamaza, ila hawa hawana chochote, hakuna kitu wamegeni, hawana chochote, hawana chochote. Swali linabaki, Sasa wangelifanyaje? Biblia inajitafsiri yenyewe na hatuhitaji kuweka tafsiri zetu huku kidogo na huku kidogo, itatusaidia kuelewa. Na asubuhi ya leo ninaomba uweze kuona, na tukijua hivi ndivyo maana ya sala na imani, yote bandia yatayeyuka. Na kwa sababu hatujui, ndio maana tunawafikiria wengine wana imani ndio wanaweza kuzungumza na Mungu mambo yakatokea. Niliwaambia usichanganye hii tunayojifunza hapa na ile inaitwa karama ya imani, kwa sababu sina muda wa kufundisha juu ya karama za Roho ambayo imani ni mojawapo. Hii inazungumziwa ile ambayo kwayo hii tunayozungumzia ni ile ambayo mtu ataokolewa kwa sababu amemwamini Mungu. Ile karama ni ya utendaji kama ilivyo ya kuhubiri, ya kufundisha, ya uponyaji, karama sijui ya nini, hizo ni za utendaji, ambazo hizo zote za utendaji sio vigezo vya kuokolewa. Na ndio maana wengine huwa tunawaambia vijana ya kwamba usioe mtu kwa sababu ya karama au talanta. Karama haiolewi. Nimesemaje? Unaoa tunda la Roho, sio karama ya Roho. Mtu anaweza akawa ni mhubiri mzuri, lakini hana tunda la Roho. Tunda ni tabia, na karama ni uwezo wa kutumika aliopewa. Kwa hiyo mtu anaweza akawa ni mhubiri mzuri, anaweza ni mwimbaji mzuri, anaweza ni namna hii, lakini kama Samsoni ana karama, amejaliwa kuwa na nguvu nyingi, mnadhiri wa Bwana, lakini kila akifanya kazi anapumzika guest. Timna ana guest. Nani wapi kwingine? Kienda Gaza ana mwanamke Gaza. Yaani lakini anachapa kazi. Wewe usitishiwe na mtu anayetumika. Ila tunamshukuru Mungu anapotumika, lakini asidhani kule kutumika. Na ndio maana ukiona mtu anasimama anaokolewa, eti unasema nilihubiri Bwana akaokoa watu wake. Sio wewe uliyehubiri ukaokoa watu, yeye mwenye kazi ndiye anayeokoa. Na ndio maana unaweza ukashangaa huyu ni muovu kweli kweli, lakini anahubiri watu bado wanajitoa. Sio yeye. Sio yeye. Ndio maana Paulo anaandika, iwe ni kwa fitina, iwe ni kwa halali, Kristo anahubiriwa. Ndiye anayeokoa watu wake, sio huyu. Kwa hivyo utendaji wa karama usikutishe. Ingekuwa ni utendaji, Yesu asingelisema hawa watu ondokeni siwajui, waliosema hatukutoa unabii kwa jina lako, hatukutoa mapepo kwa jina lako, hatukufanya miujiza kwa jina lako. Hawa wote wamepewa uwezo wa kutenda mapenzi yake tena kwa jina lake, alafu anasema siwajui, ondokeni mtendao uovu. Tunda la Roho linakosekana, lakini wana karama. Usioe karama na usiolewe na karama. Haziolewagi hizo. Utaula wachuya. Ndio nikasema siku ile vijana anaona karama ni mkurugenzi wa shule ya Sabato, na ili sasa babaisha ajifanya anaomba katika neno, anaotesha maharage, anayapa majina. We kama unajifunza kutafiti mbegu bora, sogea mbele. Na hii kama ni habari ya mke mwema, hayo sio maharage. Hiki ndicho ambacho tunaweza kukiona asubuhi. Wamemwendea Yesu, Yesu hakushughulika na shida yao. Ameanza na hiyo tatizo lenyewe, halafu akatoa comment, evaluation. Ninyi ni waoga, hamna imani bado. Na sisi tunapomwambia Yesu, angalia maji yanaingia hapo kwenye familia yangu, kwenye kazi yangu, kwenye afya yangu, kwa watoto wangu, sijui kitu gani. Na tunapoona ametuliza, tunasema tuna imani. Bado mafungu yanaeleza hapana, hapana. Sasa nini maana ya kumtwika fadhaa? Kama hao wenzetu wana fadhaa hii na wanamtwika Yesu na Yesu anakosoa. Biblia inajitafsiri yenyewe. Twende Luka sura ya 23. Hii ni aya yangu ya mwisho kwa sasa. Alafu ndipo twende katika sala.
Luka sura ya 23, soma mstari wa 39 mpaka mstari wa 42. Hapa ni Yesu yuko Kalvari, mara ambako tumesikia hata mabinti akiimba hapa, mizigo inawekwa Kalvari, na yuko Kalvari sasa, dakika zake za mwisho za yale masaa 6 akiwa hai juu ya mti.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasemaje?
na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema,
Unasikia? Mmoja wao wale majambazi wale akamtukana Yesu akisema, aha, wewe si ni Kristo?
Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi.
Jiokoe nafsi yako na nani?
Na sisi.
Sasa matusi yako wapi hapo? Luka akivuviwa anaandika hivi, mmoja wa wale wahalifu alimtukana akisema. Sasa mimi nikawa makini kusikiliza hayo matusi. Matusi ni haya: wewe ni Kristo, wewe ni Masihi, wewe ndiye tuliyemsubiri aje. Una uwezo wa kushuka kutoka wapi? Msalabani. Na una uwezo wa kutushusha na nani? Na sisi. Tufanyie hivyo. Lakini hayo yanayoandikwa hayo, Biblia inasema hivi, ni matusi. Unaweza ukikaa ukasikiliza, ukatafakari, ukatulia kabisa. Wanaambia wewe Mungu wa Israeli uliyepasua bahari ya Shamu. Yeah? Wewe uliosimamisha jua. Unajua wakati fulani unaweza ukawa unaona kama unamsimulia Mungu ajue kazi zake ziko hivi. Ili anapoona hizo asema kumbe hata hapa naweza nikafanya. Ni kama wanaosema Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Unadhani ukisema hivyo amekuwa wa kwako? Na kabla juma ile haijaisha tutakuja kuangalia wanaposema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Hawezi kuwa Mungu wangu kwa sababu ninamkumbusha yeye amekuwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka. Na Biblia inasema Mungu sio wa walio wafu, Mungu ni Mungu wa walio hai. Na wewe unakazana na waliokwisha kufa. Najua unaweza kuwa unatembea kwenye lile agano, the covenant, patriarchs. Na hii ni swala la msingi sana. Wewe ni Masihi. Huyu jambazi alitambua huyu ni nani, uwezo wake ni nani huyu, na alijua misumari haiwezi kumshikilia juu ya mti, na akitamka inakuwa, akiamuru vinasimama. Na hii ndio unaweza ukaona hivi kuna tofauti gani hata yule akida yule centurion ambaye alimwambia mtoto wangu amepooza, ameparalyze nyumbani, amelala. Yesu akasema ninakuja nyumbani kwako. Halafu yule akida akasema mimi sistahili kabisa uingie, wewe tamka tu nini neno, maana mimi nina watu askari chini yangu, nikwambia wewe njoo, anakuja, nenda, anaenda, nina mamlaka juu ya askari. Kwa hiyo akamtukana. Hoja iko hii, alimtukana na matusi ni haya yapi? Alitambua uwezo wa Masihi, yeye ni Masihi na ana uwezo wa kushuka, na akawashusha na wao. Si unaweza ukasema alikuwa na imani kweli kweli huyu. Lakini Luka anasema hayo ni matusi. Endelea kusoma. Endelea kusoma.
Mstari wa 40 anasema, lakini yule wa pili akamjibu akamkemea
Ili ujue ya kwamba sio tu Luka anayeandika hivyo, ila majibu ya yule jambazi yanakubaliana hayo ni matusi, kwa sababu yeye alimkemea. Alimkemeaje pia?
akasema, wewe humwogopi hata Mungu?
Kumbe yule mtu hamwogopi nani?
Mungu.
Kwa nini amegundua yule jambazi? Unajua yule ni jambazi jamani, na sio hata hajawahi kuwa mwanafunzi wa Yesu, ila ile kauli ameitafsiri ni kwamba hamwogopi nani?
Mungu.
Mungu. Kwa hiyo kama hamwogopi Mungu, alikuwa anaogopa nini? Niko darasani sasa. Alikuwa anaogopa kifo. Naomba msikilize vizuri.
Hiki naomba uone hii tafsiri ya ile wanafunzi waliomwendea Yesu akamwamsha, Mwalimu tuokoe, tunakufa. Na Yesu aliwaambiaje? Mmekuwa nani? Waliogopa nini? Kifo. Hawakumwogopa Mungu. Na tunataka kusikiliza vizuri. Mimi ninapokuwa ninauma na malaria, naambia Mungu tafadhali, hii malaria hii COVID-19. Mbingu zinaangalia. Anasema huyu anaogopa tu nini? Kifo. Yule jambazi akamwambia mwenzake, wewe humwogopi nani? Unaogopa kifo. Na hiyo alimkemea. Na wote wako msalabani, maumivu yako pale pale yanawakuta wote hawa. Kisha alisemaje msomaji?
Nawe u katika hukumu hiyo hiyo.
Sisi tu kwenye hukumu ile ile.
Fungu la 41. Nayo ni haki kwetu sisi,
Ni haki kwetu sisi.
kwa kuwa tumepokea malipo tuliyostahili
Tutakuja kuangalia kuanzia jioni.
kwa matendo yetu.
Yaani ni hii tuliyowekwa hapa msalabani, haya ni malipo halali. Yaani hii ni stakabadhi halali.
Bali huyu
Ngoja. Yaani hii ndio biashara halali tuliyokuwa tunafanya. Sasa wewe unalalamika nini hapa? Ni kama ambavyo unakuta sisi tumeugua, tumepata njaa, tumejisikia kile, tunaambia tunajiona kama hatustahili tunachopata. Wewe niwaambie ndugu zangu wapendwa, yani sisi kuugua, sisi sijui kufanyaje, sijui nini 1 2 3 ni halali, sitakabadhi halali, ni risiti halali ya TRA. Tutakuja kwanza kuangalia juu ya jambo hili. Na ndio maana Wakristo tunavuja jasho ya ovyo kwa sababu tunadhani tulipokuwa Wakristo tukajiondoa kwenye malipo halali. Hiyo ndio maana tunapoenda na hiyo tunasogea nayo hiyo, utakuja kuona ile wakati wa jioni, kwa sababu hiyo mada iko jioni. Si halali. Anaambia sisi ni halali yetu kabisa. Alipomaliza akasemaje?
Anasema
Yaani yote ilikuwa ni kumkemea huyu mwenzake. Kisha sasa akarudi kwa Yesu. Akamwambiaje?
bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Akasema, Yesu, Huyu unaona tafsiri, huyu alipoomba atoke pale msalabani ajiondoe kwenye kifo na maumivu aliyokuwa anayapata, Biblia inasema hayo ni matusi, na yule jambazi anamkemea, huko ni kutokumwogopa nani? Mungu. Sasa ili tujue yeye aliomba sala nzuri, ni sala gani hiyo nzuri? Yeye anasema unikumbuke katika ufalme wako utakapofanyaje? Utakapokuja. Jibu ni hili. Yesu alijibu hilo ama hakujibu?
Yesu akamwambia, amini nakuambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Alijibu ama hakujibu? Je, yule ombi la kwanza alilijibu? Alilijibu? Na ndio maana ukiangalia ile upepo na dhoruba unaweza ukaona kama Yesu alijibu kwa kukemea pepo na dhoruba. Ninaposikia wahubiri wenzangu wengi wanaona kama mbingu zimejibu, lakini mbingu zinakosoa. Naona kitu pekee huyu alichokuwa anasema, mimi namwogopa Mungu ni hivi, mimi sishughulikii maumivu ya hapa kwa juu ya mti, wala siogopi kifo, ila sasa namwogopa Mungu. Maana yake lile ombi lilikuwa linasema hivi, Mungu nimekutana nawe hapa, ninachokusii maisha yangu yanapokoma nisije nikatengwa na wewe. Hakushughulika na kesi ya saratani, hajashughulika na kisukari, hajashughulika na homa, hajashughulika na tishio la kuachishwa kazi, hajashughulika na lolote. Yeye anachoshughulika ni hivi, Mungu nisaidie katikati ya dhoruba hizi nisitengwe nawe.
Na wewe nisikie ndugu zangu wa pekee, anaposema tumtwike Yesu fadhaa zetu, sio ya kwamba niko hospitalini hapo nimelazwa, sasa niseme Bwana ondoa ugonjwa huu. Hiyo ni matusi. Anachotazamia Yesu ni hivi, tunapomwendea Yesu katikati ya ugonjwa, katikati ya njaa, katikati ya fadhaa zozote, tunachomwendea Yesu ni hivi: Yesu, wewe ni mwokozi wangu, una uwezo, ninakuja kwako, nisaidie, nishikamane na wewe. Hii fadhaa, changamoto hizi zisinitenge na uso wako. Hiyo ndiyo sayansi ya sala. Lakini kama tunasema tumuombee fulani ni muumini amelazwa hospitalini, na tunakazana nyumbani kwetu kuomba Mungu ingilia kati, mtoto wako ainuke kutoka kitandani, matusi, matusi. Kuna wakati tulipata barua inatuambia tuombee wenzetu wa Burundi, na ninyi mliipata, mliomba nini? Kwamba Mungu ingilia kati ili utulize dhoruba iliyoko wapi? Wewe niwaambie, kwa mujibu wa Biblia tulipaswa kumwambia Bwana, Bwana wasaidie watu wako katikati ya ile dhoruba, wasitengwe na uso wako. Yaani wanaposafa wanateseka, lakini wameshikilia neema yake. Wasiogope vita, wasiogope mauaji, wasiogope fadhaa, ila waogope kutenda dhambi katikati ya mateso. Sisi tunaomba uwatoe kwenye msalaba, uwafanye hiki na kile. Mbona umekuwa waoga? Hamna imani bado. Hapa ndipo unaposikia kumtwika Yesu fadhaa. Maana yake hapa kuna uhalisia, kuna kufukuzwa kazini kwa kunenewa vibaya, kuna tishio la kweli. Na kama nikifukuzwa kazini, kodi ya nyumba nitafanyaje? Watoto kwenda shule, chakula nitafanyaje? Ninaiona kabisa shida ya mauti mbele yangu na changamoto ya familia yangu. Ninapomwendea Yesu, siendi ili ya kwamba abadilishe mazingira, nisifukuzwe kazini, ila maana yake Yesu nisaidie katikati ya haya majaribu, nishikamane na wewe kwa uhai au kwa mauti. Science of prayer. Ndio maana maombi hayamwambii Mungu cha kufanya. Maombi yanamuencourage anayeomba asijitenge na uso wa Bwana. Wakati kama umeugua kabisa, yani kila siku ni afadhali ya jana, wa kabisa dalili za kwenda kaburini zinaonekana, hatukazani kuomba ili Mungu aondoe ugonjwa, ila tunapoomba ni kwamba huyu mgonjwa asije akamtilia uwepo Mungu mashaka, badala yake awe na amani. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo giza, kwa hali zote umenijulisha ni salama rohoni mwangu. Tunaimba nyimbo hizo, watunzi wanapoimba walielewa nini maana. Ikiwa tunaomba Mungu atutoe kwenye fadhaa, kwenye dhiki, kwenye mateso, kwenye lawama na chochote, ni matusi. Na Yesu alikaa kimya, hakunena chochote. Ikiwa alifanya hivyo kwa yule jambazi, kila aina ya sala inayoogopa changamoto za maisha haya, badala ya kuogopa kutenda dhambi zitokanazo na changamoto hizi, ni matusi kwake, na siku zote anakaa kimya. Hilo unaweza ukaona Mungu amefanya, alikemea pepo na dhoruba, lakini ni hasara kwao, ni waoga, hawana imani, ila amekemea dhoruba. Wakati mwingine hata anapotuondoa kwenye shida hiyo, sio kwamba tuna imani. Ikiwa hofu yako inaondoka baada ya kupata chakula, inaondoka baada ya kuondolewa ugonjwa, inaondoka baada ya kuwa shwari kazini, inaondoka baada ya hiki na kile, ndipo ninaona Mungu anasikia. Huo ni kuogopa kifo, ni kuogopa changamoto. Ila tunapopata hizo changamoto zinatuleta kwa Kristo, si kwamba aziondoe, ila kwamba changamoto zisiniondoe kwa Mwokozi wangu. Ndio maana alisema uwe mwaminifu hata kufanyaje. Sala ndio ina kazi hiyo ya kunidumisha kuwa mwaminifu, kung'ang'ana kwa Kalvari wakati changamoto zinanishughulikia kama vile Mungu hana habari na mimi, lakini nimeshika, amenishika. Hiki ndicho ambacho tunajifunza leo. Mwaomba vibaya. Mungu atujalie asubuhi ya leo.
Mungu na sio kuogopa maisha haya tunayopitia. Pata dakika moja kupiga magoti asubuhi hii ya leo. Zungumza na Mungu kile anachonena na mimi, anachonena na wewe. Mkristo anayesema ana imani, imani ina jeuri ndugu zangu. Ina jeuri hujawahi ona, haitishiwi chochote. Tutakuja kuendelea kuona kwa nini hawa vijana watatu hawatishiwi tanuru. Kwa nini Danieli hatishiwi tundu la simba? Kwa nini Jerome na kina John Hasi wanawashwa moto unawaka, lakini hawana hofu, wanaimba tu nyimbo huku wanasikia maumivu. Imani ina jeuri. Ndio maana Biblia inasema huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Sio kwamba hawakuomba, waliomba, lakini Mungu hajawatoa kwenye moto. Wanafungwa, wanawashwa moto, wana matengenezo hao. Je, alisikia sala? Ndio, alisikia. Hawakuogopa moto wala kupoteza uhai, walimwogopa Mungu. Ndio wanaitwa mashujaa wa imani. Imani sio Mungu akilie mambo, asafishe huko, andoe ugonjwa, fute hiki na kile, aseme hao ndio watu wa Mungu hao. Hapana. Twende kwenye magoti asubuhi ya leo. Asante Mungu wetu kwa kutufundisha namna ya kusali na uwezo utendao kazi ndani yetu ili imani zetu zisitindike. Amani yako ya kweli uliyoahidi na wapa, ambayo hatuwezi kuipata popote katika dunia hii, amani ambayo haiathiriwi na mazingira ya nje. Hiyo ndiyo inayotafsiriwa leo, wakati wa njaa, wakati wa hatari, wakati wa ogofyo, imani hudumu kukuamini wewe. Asante kwa sababu umetufundisha, na asante kutusamehe kutokujua kwetu. Tupatie kudumu kukaa ndani ya mapenzi yako, maana umeahidi kuwa nasi hata ukamilifu wa dahari. Bariki kila mmoja wetu asubuhi hii, kwa jina la Yesu, amina.